Karibu EHOPE TV.
Kwa hiyo kiongozi ni nani?
Kodi mtsogoleri ndi ndani?
La kwanza tunasema kwamba
Choyamba tikunena kuti
ni yule ambaye anahakikisha kwamba kazi imefanyika.
ndi uja amaonesesa kuti ntchito yakeyo yagwirika bwino,
Kiongozi ni yule ambaye anahakikisha kwamba lile lengo la uongozi wake linatekelezwa.
ndikuonesesa kuti cholinga cha utsogoleri wake chikuchitika bwino,
Sasa kutekeleza hiyo kazi hatafanya peke yake.
ndipo pogwira ntchitoyo sangagwire yekha.
Kiongozi uwe na sifa ya kushawishi watu wakusaidie.
Mtsogoleri uli ukhale ndi zopangisa kuti anthu ena nawonso akuthandizire ntchito imene ukugwirayo.
Kwa hiyo kwa njia nyingine uongozi ni ushawishi.
Nthawi munjira ina ku usogoleri ndi kuwapanga anthu kuti
Delegation, delegate.
kuwatuma kaya kuwapanga anthu kuti akuthandizire ntchito imene ufuna kugwire iwe.
Uongozi ni kuonyesha njia mambo yafanyike.
Ndipo usogoleri ndi kusogolera njira kuti chinthu china ntchitoyo igwirike bwino.
Na hayo yanayofanyika, na wewe utafika mahali utafurahi kwamba hili nimelisimamia na ninaona matokeo.
Ndipo pena usakufika kusangalasidwa kuti ntchito iyi tinati tigwira chonchi ndipo yafika, taona zotsatira zabwino izi.
Ili uweze kufikia hatua hiyo,
Kuti ufike pa cholinga icho,
kiongozi lazima ufahamu vizuri unakotaka kwenda.
ndipo mtsogoleri uziwe kodi ufuna upite kukafikire pati, ufike kuti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ili ufike mahali useme mimi nimefanya kazi hii,
Kuti ufike pamalo kuti ine ndagwira ntchito iyi,
lazima ufahamu vizuri unakotaka kwenda.
uziwe bwino kwambiri kumene kufuna upite.
Na tulizungumza jana kwamba
Tidayankhulapo dzulo kuti
kiongozi ni muhimu utoe watu kutoka sehemu fulani kupeleka hatua fulani.
mtsogoleri ndi bwino kuwatenga anthu kuchokera pa apa kuwapitisa dera ili,
Na hayo utayapanga kutokana na mazingira ulipo.
ndipo zonsezi uchita molingana ndimene dera limene ukhalali.
Yaani mazingira yale ulipo ndo yatakufanya uongeze ufahamu wa majukumu yako ya msingi ambayo uongozi wako utafanya.
Ndipo njira iyi ndimene zikupangise kuti uwonjezere kagwidwe kwako ka ntchito kuti anthu aone kuti unagwira ntchito iyi ndipo ufuna upitise anthu awa kudera ili.
Nachukua mfano,
Ndingopereka chitsanzo,
we umepewa kuwa mkuu wa jimbo, mkuu wa jimbo la hapa Blantyre,
inuyo mwapasidwa udini, mwina ndinu dini wa Blantyre,
Blantyre hapa mjini,
apa Blantyre pa tauni pano,
na mwingine amepewa kuwa mkuu wa jimbo, sijui kuna dinari gani nyingine,
Phalombe.
Phalombe, Phalombe,
Kalome, labda Kalome iko pembeni sana.
Sana.
Aha. Mwingine amepewa kuwa mkuu wa jimbo Kalome.
Phalombe,
Kalombe. Ah, Parombe.
Phalombe.
Sawa, Parombe. Mwingine umepewa kuwa mkuu wa jimbo Parombe.
Wina ndi dini wa ku Phalombe.
Changamoto, mazingira ya hapa Blantyre
Mavuto amene alipo pa Blantyre pano
na mazingira ya kazi ya kule Phalombe
ndi zovuta zimene zimapezeka ku Phalombe nzosiyana,
ni tofauti, lakini wote wanatakiwa kudeliver.
kuti onse afuna agwire ntchito.
Askofu pale anataka, kuna mambo ambayo atakuwa ameelekeza kwamba bwana, mwaka huu tunataka kuongeza Wakristo labda idadi fulani.
Mwina bishop anena alengeza kuti chaka ichi mwina tifuna tiwonjezere akhristu nambala mwakati,
Sasa mtu wa Blantyre hapa ataangalia,
ndipo wa ku Blantyre aona
mimi nataka kuongeza idadi hapa, nifanye nini?
ine ndifuna ndiwonjezere nambala ya Khristu apa ndichite chani?
Yeye ndio atabuni mbinu.
Iwo ndimene aone kuti kodi ndipeze njira zanji.
Kwa hiyo kiongozi lazima awe na fikra mkakati.
Ndipo mtsogoleri akhale ndi kulingalira kwakuya,
Awe na maono, awe mbunifu
akhale ndi masomphenya, akhale wolimba mtima
ili aweze kutekeleza hayo majukumu yake.
kuti mpaka akwanirise zimene izo ntchito zakezo.
Na yule wa kule Phalombe
Komanso akuphalombe aja
naye jukumu lake ni kuongeza idadi.
nawonso afuna kuti awonjezere manambala.
Na yeye ataangalia hapa, mimi shida ni kitu gani kinafanya Wakristo wawe wachache?
Nawonso atha kuona kuti kodi chimene chikumapangisa kuti akhristu asawonjezekeredwe ndi chani, ndichite chani?
Kwa hiyo nifanye nini? Je, kuna wachawi?
Kandi kuli afiti,
Je, kuna ulevi? Kuna vilabu vingi vya pombe?
mwina kuli mabala ambiri anthu olezera,
Je, kuna shughuli za kilimo ni nyingi zaidi, yaani wanalima hata Jumapili wanasahau kuwa kuna kuabudu.
Mwina chifukwa chati anthu amalima kwambiri amalephera kubwera ngakhale la Mulungu kuti azapemphere.
Kila mtu ataangalia. Lengo linaweza kuwa moja, lakini njia za kutafuta Wakristo zikawa tofauti.
Cholinga chitakhala chimodzi, koma njira zokapezera akhristuwo zikhala zofana zosiyana.
Nia yangu ya kuzungumzia hii point ni kwamba kila mmoja akawe makini kwenye sehemu anayotakiwa kuifanyia kazi.
Kunena izi, cholinga changa kuti aliyense atengepo mbali mmene akagwirire ntchito ku parishi kwakeko.
Katika yote hayo,
Zonsezi,
uhusiano na watu unaowaongoza ni wa muhimu sana.
mgwirizano pakati pa inu ndi anthu amene timasogolera nzofunika kwambiri.
Kwa hiyo kiongozi ni muhimu uwe na uhusiano mzuri kati yako wewe na wale unaowaongoza.
Ndipo mtsogoleri ukhale ndi mtsogoleri wabwino pakati pa iwe ndi amene ukuwasogolera.
Wakati mwingine inaweza ikabidi udelegate.
Nthawi zina ifunika iwe uwatume.
Kwa hiyo kama wewe ni kiongozi mzuri,
Ngati ndinu mtsogoleri wabwino,
na ni vizuri kiongozi uwe ni kiongozi mzuri na bora,
ndipo ukhale nzofunika kukhala mtsogoleri wabwino komanso wofunikira,
itabidi pia usome mazingira ya watu wako, kundi lako unaloliongoza uliyefahamu vizuri,
funa uwaziwenso anthu amene kuwasogolerawo
ili ujue kwamba huyu anafaa kuwa mzee wa kanisa,
kuti kodi uyu ndi woyenera kukhala mkulu wa mpingo,
huyu anaweza akafaa kuwa mwenyekiti wa kamati fulani.
uyu ndi woyenera kukhala mkulu, uyu kukhala pa mpando wa komiti yakuti.
Hayo yote yatategemea na mipango ambayo wewe umeweka katika sehemu unayoisimamia.
Izi zonsezi utha kuyika monga mwadongosolo mmene inu mwapangira monga mtsogoleri.
Hautaweka marafiki,
Suyika abwenzi ako okhaokha ayi,
lakini utaangalia mafanikio ya kazi unayotaka kufanya.
koma uwona kuti kodi ndi apa ntchito imene ndifuna ndigwire iyi ndipindula bwanji.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakati wote kiongozi uone wale watu unaoweza kuwaamini na kuwapa kazi.
Ndipo nthawi zonse uone anthu amene utha kuwasogolera, kuwakhulupirira komanso kuwapasa ntchito,
Delegation ni ya muhimu.
kuwatuma kuti akakuyimire zofunika.
Katika kudelegate
Ukamatuma ntchito ija,
utakuwa unakuza pia vipawa vya watu walio chini yako.
komanso ukweza mphatso za amene ali pansi pa iwe.
Na delegation haina mipaka
Ndipo kuwatuma palibe malire
kama unaifahamu timu yako vizuri.
ngati umaziwa gulu limene kulisogolera bwino.
Kwa hiyo kiongozi bora ni yule ambaye pia anakuwa mtangulizi, lakini pia anaweza kuwaamini watu wake.
Zoonadi, mtsogoleri limene atakhala mtsogoleri komanso amakhulupirira anthu amene akuwasogolera.
Kwa hiyo kuamini watu wako ni kitu cha msingi sana.
Kuwakhulupirira anthu ako nchinthu chofunika kwambiri.
Kuamini watu wako kwamba, yani sio ukisafiri kama hivi uko huku Blantyre, yani uone uko kama watu hawatafanya kazi. Wanaweza kufanya kazi.
Wakhulupirire anthu amene mwasiya kunyumbako kuti iwo inuyo muli ku Blantyre, basi ntchito ya ine palibe, sizingayende. Iyayi, akhulupireni amene aja kuti ziziyenda.
Lakini ujue kufikia kuamini ni juu yako kuwatengeneza hawa waaminike.
Ndipo kuti afike muwakhulupirire ndi ntchito yanu kuti muwapange anthuwo kuti akhale okhulupirika, agwire bwino ntchitoyo.
Ni juu yako kuinua vipawa vyao, uweza wao, ili waweze kusimama katika nafasi mbalimbali,
Ndikuwalimbikisa kuti mphatso, matalenti amene ali nawo agwire bwino ntchito, afike patali.
zile nafasi zilizo chini yako wewe,
Onse amene ali pansi pa inu
na huyu aliye juu yako na yeye atafanya hivyo hivyo.
namene ali kusogolo, pasogolo panu, nawonso achita chimodzimodzi.
Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu kufanya hivyo kwa sababu
Chofunika kwambiri kuchita izi chifukwa
hizo nafasi ni nafasi ambazo leo unakaa
ndi udindo umene lero ulipo,
na kesho yuko mwingine,
mawa azakhala wina dini,
na yule ambaye atapewa yani wewe unayemwachia, kwa sababu utakuwa umejenga vizuri misingi yako, unakuwa na uhakika kwamba huyu ana uwezo wa kufanya.
chifukwa wamanga maziko abwino kusiya kuti uyu ntchito iyi agwira bwino.
Isiwe unahama watu wanaanza kuhangaika, wanasema huyu nani atakuja atakayeshika haya mambo haya, nani atamsaidia huyu atakayekuja? Watu uweke network yako, uweke timu yako katika uelewa mzuri.
Ndipo sizabwino kuti ukamasamuka pamalo apo pazisowa kuti kodi munthu wobwera wina nzakoyo azayambire pati pa nkhani ya usogoleri. Iyayi, apangeni bwino anthu kukhala atsogoleri abwino.
Kwa hiyo kiongozi mzuri atashirikisha watu katika kuamua.
Ndipo mtsogoleri wabwino amayika maganizo ake kwa anthu polamula chinthu china chake.
Kiongozi mzuri atashirikisha watu katika kupanga mambo ya kutekeleza.
Ndipo mtsogoleri wabwino amapasa maganizo awo, amapereka maganizo ake kwa anthu kuti pamene afuna kupanga chinthu china chake.
Na ninaomba kwa urahisi tuwe na W3.
Ndipo mwaufupi ndifuna tilangane ma W aja atatu. Ma W pachichewa ndicha? Ma W atatu aja.
Hayo ma W matatu.
Okay, ndi W.
Hayo ma W matatu, yani kwa mfano wewe mkuu wa jimbo umehamishiwa hapa Blantyre,
Inuyo ndinu adini, mwasamukira pa Blantyre.
na wewe unataka kujua unataka kufanya nini ili uweke alama ya kazi utakayoifanya.
Ndipo ufuna uchite chani kuti pazindikirike kuti ufuna kugwira ntchito iyi?
Lazima ujue wenzako wametoka wapi,
Ufune uziwe pamene unapezera mpingo, anzako anachita chani.
na hayo utajua kutokana na handover report
Ndipo izo uziwa mwina pakakhala handover notes zatimapanga nthawi zonse.
na yale ambayo utapata kutoka feedback utakayopata kutoka kwa wenyeji.
Ndipo mwina ndi zina zimene ayankhule amene mwayapezapo.
Hiyo itakuwa ni W ya kwanza, where do we come from?
Iyo ndi W yoyamba kuzifunsafunsa kuti tachokera kuti.
W ya pili
W ya namba 2,
ni pale unapojua kwamba sasa hivi unajifunza, sasa hivi wenzangu wako wapi,
ndipo kuziwa kuti kodi tafika pati. W namba 2,
kama ni idadi ya Wakristo wako wapi,
kuti kodi tafika pati, nambala ya Khristu tafika pati, tachokera kuti, tafika pati. Yachiwiri,
kama ni hali ya kiuchumi, hawa watu ninao Wakristo wangu katika kutoa sadaka wako wapi?
kuti utha kufunsa pa nambala ya Khristu komanso pa zachuma kuti pamene naipeza timapereka ku diocese 2000, tsopano tafika pati,
Hiyo ni rahisi, hiyo utasema where are we now,
kuti sono uti tili pati tsopano.
na ni rahisi kupata.
Ndipo utha kupeza kuti tsopano iyayi tilipo pati kapena.
Lakini unapotaka kwenda,
Komanso utha kufunsa W wachitatu.
kumbuka nimesema kiongozi lazima uweke alama ambayo wewe utasema hili nimefanya mimi.
Ndipo mtsogoleri ufuna usiye kena kake koti siku lina zanene kuti ichi ndidapanga ndine.
Kiongozi ni muhimu uweke alama
Pakhale chizindikiro
ambacho kitakumbukwa pale unapopasimamia.
kuti anthu azakumbukire siku lina tachoka kuti apa uyu mtumiki anali pano anachita izi,
Yaani lazima ifike mahali useme kwamba nilipokuwepo mahali fulani nilifanya jambo hili.
kuti nthawi ija ndinali ku parishi yakuti ija ine ndidapanga izi.
Na mambo hayo yatatokana na uhitaji wa pale mahali.
Ndipo izo zipezeka kupolingana ndi zimene zili zofunika kumaloko.
Na hayo yatakuwa yamewekwa kwa kipaumbele.
Ndipo izo zikhala uzika kukhala pasogolo kwambiri.
Natoa mfano, Labda umekwenda hapa kule wapi umesema Kwala?
Ndingoyerekeza. Chikwawa. Phalombe tamusiya.
Phalombe. Ehe, umekwenda kule Phalombe, Ukaona kwamba labda hakuna watu wanaoomba.
Phalombe. Mwina wafika ku Phalombe kulibe ndi munthu mmodzi yemwe amene amapemphera.
Hakuna watu wanaoomba.
Palibe anthu okupemphera.
Na labda umekuta Wakristo ni wachache.
Mwina wapezanso Akhristu ndi ochepa.
Na labda umekuta Wakristo hata waliopo wengi hawana ndoa.
Mwina amene alipo alibenso mabanja olongosoka.
Labda umekuta kuna wagonjwa wengi.
Mwina anthu akudwaladwala pamenepo.
Na labda hawatoi hata sadaka.
Mwina chopereka sakuperekanso.
Au Wakristo wengi wanatoka toka, wanahamahama.
Mwina Akhristu ambiri akusamuka mu mpingo omwe, akutulukatuluka mu mpingo wathu.
Yaani ukipata historia unakuta wanapungua, wanapungua, wanapungua.
Ukapitiriza kufufuza kuti anthu akuchepera chepera mpingo apo.
Au labda wajane wamesahaulika.
Mwina azimayi amasiye ayiwalidwa.
Sasa na wewe kiongozi ambaye unayaona hayo,
Inu ngati mtsogoleri mukuziona izi,
ni muhimu uchukue hatua.
Ndi bwino kutengapo mbali.
Huwezi kuchukua hatua kwa yote,
Sungatenge mbali kwa zonse ayi,
lakini yale ambayo unayaweza utayachukulia hatua.
Ndipo ukuona zimene inu mungathe kuti izi nditagwirapo ntchito.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani hutayaangalia, utachukua hatua, labda kati ya hayo ukaamua kuchukua matano
Mwina mkati mwa mavuto onsewo utengapo zinthu zisanu
au matatu kwa neema, kutokana na uwezo wenu.
mwina zinthu zitatu
Wewe ukikaa na watu wako mtaweka mpango.
Monga inu mukati mwakhala ndi anthu anu muyika dongosolo labwino.
Kwa hiyo kiongozi lazima uwe na mpango.
Mtsogoleri wabwino ukhale ndi pulani yabwino.
Na mpango utaupanga kutokana na assessment mlioifanya.
Ndipo work plan yanuyo mupanga pogwirizana ndi mmene inu mwafufuzira zinthu.
Na itatokana, mtapanga kwa kushirikiana na watu unaowaongoza.
Ndipo mupanga zimenezo mogwirizana ndi anthu amene mumasogolera.
Kwa hiyo uongozi unapaswa kuwa shirikishi.
Ndipo mtsogoleri ufuna kuwauza anthu zimene inu mukuganiza kuti
Uongozi unatakiwa uwe shirikishi.
Ukhale kuti kuwauza anthu zimene mufuna.
Karibu EHOPE TV.